Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Boaz Sollo amerejea kutoka nchi takatifu, nchi yenye maziwa na asali, Israeli. Ziara hii ya kiroho imempitisha katika nchi mbalimbali kama vile Misri, Jordan na Israeli.
Namshukuru sana Mungu aliyeniwezesha kufanya ziara katika nchi takatifu ya Israeli. Ziara hii tulianzia Misri, tukapanda mlima Sinai, mahali ambapo Musa alichukua zile amri 10 za Mungu. Nikafanikiwa kufika hadi kileleni na kufanya maombi sehemu ile. Lakini pia chini ya mlima Sinai kuna ile burning bush, kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei. Baada ya hapo ndipo tukaingia nchi takatifu, nchi ya Israeli. Tukaona mahali Yesu alipozaliwa Bethlehemu, tukafika Kalvari, tukaliona kaburi la Yesu, lakini pia tukaenda hadi Galilaya, maeneo ambayo Yesu alifanya miujiza mingi, kwenye ile bahari ya Tiberia, mahali ambapo Yesu alitembea kwa miguu. Pia nikaona mahali ambapo Yesu alilisha watu 5,000 wakuu wa familia kwa samaki wawili na mikate mitano. Tukaweza kufika pale kwenye mlima ambapo Yesu alitoa ile hotuba yake ya kwanza, hotuba ya mlimani: heri wenye njaa na kiu ya haki, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Zile heri 8 zote. Tukafika mahali pale na namshukuru sana Mungu, hata lile mabaki ya lile hekalu ambalo Yesu alitoa hotuba ile ya kwanza pale, akieleza ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta kuhubiri habari njema. Kwa ujumla tumefika maeneo mengi muhimu ambayo Yesu alitenda miujiza, ikiwa pamoja na kisima cha Bethesda, mahali ambapo palikuwa na miujiza mingi kwa kila aliyeingia. Namshukuru Mungu nimerejea salama na baraka za Mungu ziko pamoja nami. Nikiwa kule nimeweza kushuhudia maelfu ya watu wakielekea Israeli, hata pale kwenye ukuta wa Sulemani ambapo ndipo hekalu la Sulemani lilijengwa. Ni mahali ambapo maelfu ya watu wanamiminika pale na kufanya maombi, nami nikaweka maombi pale nikiwaombea Watanzania, nikijiombea na kufanya maombi ya aina mbalimbali mahali pale. Mungu aliyeniwezesha kwa hayo, namwamini sana kwamba baraka nilizokuja nazo zitamfikia mtu Jumapili hii. Hakika hii ni ibada ya baraka kubwa, maana kutakuwa na upako wa mafuta kwa kila mmoja atakayehudhuria katika ibada hii, mafuta ya kibali, ili watu wawe na kibali, baraka za Mungu, uponyaji na mafanikio zaidi. Usikose Jumapili hii.
Hakika mpakwa mafuta wa Bwana Nabii Dr. Boaz Sollo amerejea akiwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu ili kuwafungua, kuwaponya na kuwaacha huru wale wote wanaoonewa na Ibilisi. Usikose ibada ya Jumapili hii katika madhabahu ya Overcomers Power Center pale Zizi la Ng'ombe kuanzia majira saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7:30 mchana. Ukutane na nabii wa Bwana Dr. Boaz Sollo akiwa amejaa upako na uponyaji kutoka Israeli. Hakika Jumapili hii hautabaki kama ulivyo. Nyote mnakaribishwa.
Jerusalem,